J'abandonne, j'abandonne, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne tout. Totalement, sauvé, béni, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne, j'abandonne tout. J'abandonne, j'abandonne tout. Totalement, sauvé, béni, j'abandonne tout. Jamais vieilli, jamais vieilli,
là-bas nous ne vieillirons jamais.
Plus de vieillesse,
plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais.
Plus de vieillesse,
plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais.
Plus de vieillesse,
plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais.
J'attends,
j'attends du palais
les pays célestes, c'est une belle maison pour l'âme édifiée par Jésus. Là nous ne mourrons point, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Dans la belle cité, nous allons plus heureux, nous serons bientôt dans la douceur. Nous rouler les rois, dans les anges éternels, dans ce pays nous ne mourrons point. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de
Mtakatifu wa mbingu na dunia, tunakuita mtakatifu kwani tangu historia imefanyika hakuna mahali walituonesha kosa ama dhambi umefanya katika dunia hii. Na kwa hiyo umeitwa mbingu na dunia mtakatifu. Wamalaika wanapiga buso zao chini, kwani walisema hawastahili kukutizama kwa uso. Mara ngapi sisi wenye dhambi tunapasha kukuita mtakatifu?
Ndio Bwana.
Mungu wa mbingu na dunia, Yesu Kristo.
Amen.
Tunakuja kwako, tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Ndio Bwana.
Wewe muweza yote, umetupatia neema ya leo.
Ndio.
Tunarudisha shukrani kwako.
Amen.
Wengi wametamani kufika leo.
Ndio.
Wengi wamepanga maprogramu mengi.
Ndio.
Lakini hawakufanyikiwa.
Ndio.
Kwani saa hii wamebadilisha hata majina.
Ndio.
Sisi ambao tunapumua pumzi ya uhai, tunasema shangwe, vigelegele vikurudilie.
Ndio. Amen.
O Baba.
Amen.
Tuko hapa siku ya leo, ni ingine neema.
Ndio.
Kwani katika siku ya leo, kwa hii mwaka ya leo, hii ni siku ambayo haitarudia.
Ndio.
Ni date ambayo haitarudia.
Ndio.
Inapotea milele.
Amen.
Na sisi tunafika leo kwa ajili ya kuja kukushukuru na kukuabudu.
Ndio Bwana.
Tunashukuru jina lako.
Amen.
Tunakualika sasa uje uwe pamoja na sisi Yesu.
Ndio.
Usiangalie udhaifu yetu.
Ndio.
Usiangalie mara ngapi tumekukosea.
Ndio Bwana.
Mahali tumeanguka katika jume na isha yote, katika wiki hii.
Ndio.
Baba, tunakuja kwako utusamehe.
Amen.
Hapa ni mahali pa champ de bataille.
Ndio.
Mahali tunakuja kupata nguvu za kupigana.
Ndio.
Sisi tunapigana na adui ambaye ni shetani.
Ndio.
Anatuwinda mchana na usiku.
Ndio.
Kusudi aturudishe nyuma.
Yeah.
Lakini wewe umesema tusikatike nguvu.
Ndio.
Tuombe bila kukoma.
Amen.
Tukutafute.
Au ciel, ce que tu as, combien Jésus-Christ est riche en bonté, et toi, cher tes hommes, dans les champs, faut louer car il est bon. Combien, combien il est bon, combien il est bon, combien il est bon. Mon Seigneur, mon Dieu,
Yeshua. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua. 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 Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Oh, yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Oh, yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua. Yeshua. Yeshua.
Bariki.
Amen.
Nina shukrani kwa moyo wangu kwa makuu na maajabu Mungu atutendea katika hii mwaka ya 2025.
Ndio. Amen.
Kwa kweli ni mengi ya kueleza, ila muda ni kidogo, kwani Mungu hajawahi kutuachilia.
Ndio. Ndio.
Kwa kila yeyote tunaomba Mungu anaonekana, anatutega lisikio na anatujibia na kusema Mungu apewe sifa.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kama juma jana imeisha, last Sunday, nimesema vile Mungu ametusaidia kwa kufanya closing ya nyumba.
Ndio.
Kwa kweli tulifanya hiyo closing Monday, na Mungu ametujalia neema, kwani ingewezekana tubaki kama wapangaji gisi walikuwa wametuweka, na kuna mahali tungewastaki, hata wangesema tunaona hamustahili kubaki mwa hii nyumba mtoke, tungetoka, kwani hakuna contract ambayo ilikuwa inasema tunaweza kubaki.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Sasa ni saa, kwani contract walikuwa walitupea ya kutukodi, kutupatia kuishi kama wenye wanakodi, lakini siku ya kumaliza na ku closing imefanyika salama.
Ndio.
Nashukuru sana kwa maombi yenu, kwani Mungu ametupatia nyumba hiyo.
Amen.
Nashukuru pia wakati tulienda Monday, nilikuwa nimemaliza tumia pesa nilikuwa nayo, kwani walikuwa ninieleza kama nitalipa 7000, zingine nikatuma Afrika kwa ajili ya familia huko.
Ndio. Ndio.
Nikajikuta Monday sasa
Je suis pèlerin étranger, et là-bas c'est mon péché. Si ma route est cité, lorsque les entreront, quand les entreront, lorsque les entreront, Seigneur, je vais être dénombré, lorsque les entreront, quand les entreront, lorsque les entreront, Seigneur, je vais être dénombré, lorsque les entreront. Je sais, je verrai mon sauveur, si ma vie est libérée. Les cieux m'ouvriront ses portes, lorsque les entreront. Quand les entreront, lorsque les entreront, Seigneur, je vais être dénombré, lorsque les entreront, quand
Ninawatakeni katika Biblia zenu fungue pamoja nami kwenye kitabu cha Hosea.
You desire to read. And let us read a few verses out of the sixth chapter of the book of Hosea the prophet.
Ninyi mnaopenda kusoma, na hebu tusome vifungu vichache kutoka kwenye mlango wa 6 wa kitabu cha Hosea yule nabii.
And shall we stand?
Na hebu na tusimame.
Dear God, we are unworthy to take this book into our hand, for we read in the scriptures that no man in heaven or in earth or beneath the earth was worthy or even able to take the book or even to look upon
Mungu mpendwa, hatustahili kukitwaa kitabu hiki mikononi mwetu, kwa kuwa tunasoma katika maandiko ya kwamba hakuna mtu mbinguni wala duniani wala chini ya nchi aliyestahili ama hata aliyeweza kukitwaa kitabu hiki wala hata kukitazama.
Ndio.
it.
Amen.
Oh, and there came one like a lamb had been slain.
Lo, ndipo akaja mmoja ambaye alikuwa kama mwanakondoo aliyechinjwa, akakitwaa hicho kitabu kwa kuwa yeye alistahili, ndipo akafungua hiyo mihuri.
He took the book, for he was worthy. And he loosed the seal thereof.
Amen.
And we're looking to him this morning to reveal these contexts that's written in the book, because it is the book of redemption.
Nasi tunamtegemea yeye asubuhi ya leo kufunua maneno haya ya utangulizi yaliyoandikwa katika kitabu hiki, kwa maana ni kitabu cha ukombozi.
All that is redeemed is written
Amen.
Wote waliokombolewa wameandikwa mle.
therein. May we find our position this morning in the time that we're living,
Jalia tupate nafasi yetu asubuhi ya leo
Ndio.
for we ask it in Jesus' name.
katika wakati tunaoishi, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
Come now and let us return to the Lord, for he hath torn, and he will heal us.
Amen.
Njooni sasa tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya.
He has smitten, and he will bind us up.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
After 2 days will he receive us.
Baada ya siku 2 atatupokea, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
In the third day he will raise us up, and we shall live in his sight. Then shall we know if we follow on to know the Lord. He is going forth, is prepared as the morning, and he shall come unto us as rain, as the latter and former rain unto the earth.
Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya masika na mvua ya vuli iinyweshayo nchi.
O Ephraim, what shall I do unto thee? O Judah, what shall I do unto thee?
Ee Efraimu, nikutendee nini? Ee Yuda, nikutendee nini?
For your goodness is as the morning cloud, and as the early dew
Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama
Amen.
which goeth away.
umande utowekao mapema.
Amen.
Therefore have I hewed them by the prophets. I have slain them by the words of my mouth.
Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
And my judgments are as a light that goeth forth. For I desired mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offering.
Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
But they, like man, have transgressed the covenant.
Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu.
They have done treacherously against me.
Huko wao wamenitenda mambo ya hiana.
Gilead is the city of them that work iniquity, and is polluted with blood.
Gileadi ni mji wa hao watendao maovu, umetiwa rangi ya damu.
And as troops of robbers wait for a man, so the company of priests murder in the way by concert and commit lewdness.
Na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeayo, na wametenda mambo maovu sana.
Amen.
I have seen an horrible thing in the house of Israel.
Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa.
Just is the womb of Ephraim.
Huko uzinzi umeonekana katika Efraimu, Israeli ametiwa unajisi.
Israel is defiled. Also, O Judah, he has sent harvest for thee when I return the captives of my people.
Tena ee Yuda, wewe umeandikiwa mavuno, hapo nitakapowarudisha wafungwa wa watu wangu.
Lord Jesus, draw from this by thy Holy Spirit the context that's intended as we wait there on thee.
Bwana Yesu, twaa kutoka kwenye hili kwa Roho wako Mtakatifu somo linalokusudiwa tunapoendelea kukungojea wewe, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Now, my subject this morning is recognizing your day and its message.
Sasa somo langu asubuhi ya leo ni kutambua siku yako na ujumbe wake.
We see from last Sunday's lesson as we taught the Feast of the Trumpets.
Tunaona kutoka kwenye somo la Jumapili iliyopita tulipokuwa tukifundisha sikukuu ya baragumu.
I want to call to your attention now the time
Nami nataka mnisikilize vizuri sasa.
of Israel in God's timepiece.
Majira ya Israeli katika saa ya Mungu.
We are dealing today upon a Sunday school lesson that I want you to realize and recognize the time that we're living.
Tunashughulika leo na somo la shule ya Jumapili kwamba ninawataka mtambue na kujua wakati tunaoishi.
We're just about to run out, as you see.
Tuko karibu sana na kufikia mwisho kama mnavyoona.
Ndio.
And then by this, you should know the very hour and time, sign and message that you are to receive.
Alafu basi kwa jambo hili mnapaswa kujua kabisa saa yenyewe na wakati na ishara na ujumbe ambao mnapaswa kuupokea.
Now, as we started last Sunday, we've been speaking of Going to preach on the trumpets, the last seven trumpets of the Bible.
Sasa kama tulivyoanza Jumapili iliyopita, tulikuwa tukizungumza juu ya kwenda kuhubiri juu ya zile baragumu, zile baragumu saba za mwisho za Biblia.
And me and myself, I thought they would break forth just like the seals.
Na mimi moyoni mwangu nilifikiri zingetokea tu kama ile mihuri, lakini nimeona kwenye kila moja ya huku kufunguliwa kumekuwa na jambo la ajabu sana lililotukia.
But I've noticed on each one of these openings there has been a tremendous thing happened.
Na kama ambavyo tulihubiri juu ya nyakati saba za kanisa, nazo zilikuwa ni kamilifu sana mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe akashuka miongoni mwetu na kuthibitisha jambo hilo, na likawekwa kwenye magazeti na kulisambaza nchini kote na kulionyesha kwenye mwezi mbinguni na kulithibitisha kwetu majuma na miezi kabla halijatukia kwamba hivyo ndivyo ingetukia hasa kikamilifu.
And as we preached the seven church ages, they were so perfectly until the Holy Spirit Himself come down among us and vindicated it. And put it upon the papers and took it across the nation and showed it in the moon in the heaven. And proved it to us weeks and months before it happened that just the way it happened.
Yeye
Amen.
Here in the tabernacle he made it known.
alitujulisha jambo hilo hapa maskanini, hapa katika wakati ule yeye alilijulisha kwenye mwezi na jua alilitambulisha,
Here in the time of then he made it known. On the moon and the sun he made it known. And in the position of the nations at this time he made it known.
na katika hali ya mataifa ilivyo kwenye wakati huo yeye alilitambulisha.
As the hierarchy of Rome left
Ndiyo.
Wakati kiongozi wa ukasisi wa Rumi alipoondoka na akarudi Palestina, ikiaminiwa alikuwa ndiye papa wa kwanza aliyerudi kule tangu wao wanadai Petro akiwa ndiye papa.
and went back to Palestine. Supposedly had been the first pope back since they claimed Peter being the pope. Now, it was so tremendous.
Sasa ilikuwa ni ajabu sana.
Then we see before the seven seals that hid all the mysteries, me not knowing what I was drawing on the board for the church age, I never, God knows, just by vision I draw it.
Halafu tunaona kabla ya zile mihuri saba ambayo ilificha siri zote, mimi bila kujua nilichokuwa ninachora ubaoni kwa ajili ya nyakati za kanisa, sikujua kamwe. Mungu anajua. Ni kwa ono tu nilichora, bila kujua ya kwamba Mungu mwaka mmoja na miezi 6 baadaye angethibitisha jambo hilo mbinguni kwa mwezi na kuliingiza kwenye magazeti ya taifa.
Not knowing that God, a year and 6 months later, was going to vindicate it in the skies by the moon and spit it across the national papers.
Amen.
I didn't know that. I didn't know there'd be a mysterious black eye in the moon to represent the Laodicea age.
Mimi sikujua jambo hilo. Sikujua kungekuwa na giza totoro la ajabu mwezini kuwakilisha wakati huu wa Laodikia.
Now in the papers you only get the 6 ages.
Sasa kwenye magazeti unapata nyakati sita tu, ni kwa sababu kanisa la Laodikia liliingia giza kabisa.
It's because the Laodicea church was blacked out completely.
Na kama mngeweza kuona matumizi ya kiroho kama vile Mungu alivyoyaweka huko mbinguni, wakati nilipoyaweka hapa duniani, niliacha nafasi ndogo sana kama mnavyoona, nuru kidogo mno.
And you notice the spiritual application. As God set it in heaven, when I set it here on earth, I left a little bitty space, as you see, just a teeny little bit of light. That was just before the very elected was to be called from the earth. The reason I placed it on there for the seventh age.
Hiyo ilikuwa ni kabla tu ya wateule kuitwa kutoka duniani, ndiyo sababu niliiweka pale kwa ajili ya wakati wa saba.
But when God put it in the heavens, it was totally blacked out.
Bali wakati Mungu alipoiweka huko mbinguni,
Mhm.
Means maybe the last one is
ilikuwa ni giza tupu.
Ndiyo.
Inamaanisha labda yule wa mwisho ameitwa kutoka kwenye wakati wa Laodikia.
called from that Laodicea age.
Ndiyo.
We don't know.
Hatujui.
Amen.
Ungeweza kuweko na mahubiri juu ya jambo hilo.
There could be a sermon on it. Now, notice again before the seven seals, which I had no idea it was that way.
Sasa angalia tena, kabla ya ile mihuri saba ambayo sikuwa na fununu ilikuwa hivyo.
Here at the tabernacle, he spoke of it and sent me to Tucson, Arizona, telling you what would happen.
Hapa maskanini yeye alinena juu ya jambo hilo na akanituma huko Tucson, Arizona, nikiwaambia ninyi nyote ambayo yangetukia.
And there's a man sitting present today who was there to see it happen.
Na yupo mtu hapa aliyeketi leo aliyekuwa kule kuliona likitukia jinsi hasa ilivyosemwa hapa lingetukia.
Just exactly the way it was told here to happen. Seven angels would come.
Malaika saba wangekuja.
Then the
Amen.
Ndipo magazeti yakaandika jambo hilo na majarida kote nchini.
newspapers packed that, the magazine. Across the nation, mysterious circle of light in the form of a pyramid, just like I draw it here and showed you, raised up from where those angels were standing and went 30 miles high and 27 miles across.
Duara ya nuru ya ajabu katika umbo la piramidi, kama tu vile nilivyoichora hapa na kuwaonyesha ninyi. Iliinuka kutoka mahali ambapo hao malaika walikuwa wamesimama na ikapanda juu maili 30, na ilikuwa maili 27 kutoka upande mmoja hadi mwingine,
Or either 27 miles high and
Mhm.
ama aidha maili 27 kwenda juu na maili 30 kutoka upande mmoja hadi mwingine.
30 miles across. I forget which it was.
Ninasahau ilivyokuwa.
And was seen throughout the states, just
Amen.
Na ilionekana kote mikoani, juu kidogo tu ya Tucson, Arizona, mahali pale pale ilipotukia wakati ule ule.
up above Tucson, Arizona, right where it happened, same time.
Mm.
See, the Bible, God is not just, this is just not someone trying to press something to you, but to reveal to you the very spiritual application of this hour.
Unaona, Biblia, Mungu si nini tu. Hii si mtu fulani anayejaribu tu kusukumiza jambo fulani kwenu, ila ni kuwafunulia matumizi ya kiroho ya saa hii hasa.
Amen.
And then the next message that opened up the seven seals, which undone all the hidden mysteries of the Bible, the doctrines and so
Halafu basi ujumbe uliofuata uliofungua ile mihuri saba ambayo ilifunua siri zote zilizofichwa na Biblia, mafundisho
Ndiyo.
forth, which the world so
na kadhalika, ambayo
Ndiyo.
rudely attacks nowadays.
ulimwengu unayapinga kwa ujeuri sana siku hizi,
Ndiyo.
Says it's wrong.
unaupinga huo na kusema ni wa uongo.
Ndiyo.
Hivi vile.
This, that.
Hapa hivi majuzi huko Arizona walikuwa wanakata na kuziunga kanda, wakijaribu kunifanya niseme mambo ambayo sikuyasema.
Here the other day in Arizona, splicing tapes, trying to make me say things that I didn't say. Just remember the vision about the Arizona proposition.
Eh.
The Bible said it was far better for you that had
Kumbukeni tu lile ono kuhusu lile swala la Arizona. Biblia ilisema
Ndiyo, ndiyo.
a rock at your neck.
ilikuwa ni heri sana kwako kwamba ufungiwe mwamba shingoni mwako. Na
Amen.
And another thing, that whosoever, let him be preacher or what it will, will take one word
jambo lingine kwamba yeyote acha awe mhubiri ama yeyote yule atakayeondoa
Ndiyo.
away from it or add one word to it,
neno moja kwake ama kuongeza neno moja kwake,
Ndiyo.
people put their own interpretation on the word as it's been given, trying to make me say something that I did not say.
watu wakiweka tafsiri yao wenyewe kwenye neno jinsi lilivyotolewa, wakijaribu kulifanya liseme jambo fulani ambalo mimi sikusema, na si neno langu, ni neno lake.
Not my word, it's His word. Who shall add
Amen.
Yeyote atakayeongeza au kuondoa.
to it? Any imagination be seen that prophets go down, as I explained to you, I believe several Sundays ago.
Halafu basi katika ono hilo niwaona hao manabii wakishuka chini kama nilivyowaelezea, ninaamini Jumapili kadhaa zilizopita.
So all be, I said, just keep as long as I'm fighting it, then God can't fight it.
Yote yatatukia. Nikasema usikaribie jambo hilo kamwe.
But just let Him have it. He's the one
Amen.
Mradi tu ninalipiga vita, basi Mungu hawezi kulipiga vita.
ministering.
Ndiyo, ndiyo.
Bali hebu na tumwache aliingilie, yeye ndiye anayelishughulikia. Unaona?
You noti Preaching the feast days.
Sasa tuliona Jumapili iliyopita kulikuwa na kuhubiri zile siku za sikukuu, na kulikuwa na sikukuu ya Pentekoste, na kati ya sikukuu ya Pentekoste na sikukuu ya Baragumu, hicho kilikuwa ni kipindi kirefu cha wakati, siku 50 kamili kati ya Pentekoste na sikukuu ya Baragumu.
And 50 days, which Pentecost means
Na siku 50 ambazo Pentekoste inamaanisha 50, ilikuwa ni kutikiswa kwa mganda ama nini, malimbuko ya mavuno yaliyoletwa.
And we see it was in type.
Na tunaona ilikuwa ni katika mfano wa huko nyuma, pamoja na malimbuko ya kwanza ya kimaumbile yakiwakilisha malimbuko ya Roho Mtakatifu atakayemwagwa juu ya watu.